Mama Abduli, mbona mchezo wangu jamani hamnipi? Mbona mnanifanyia hivi wakati mimi kila siku mimi nakuwa ni wa kwanza kutoa hela? Mbona mimi nikifika zamu yangu inakuwa matatizo? Lini sasa? Uhakika? Aya, sawa.
Sasa hizi mke wangu.
Kama ulivyoziacha.
Mke wangu mbona majibu ya ajabu hivyo? Nimetoka huko dukani, biashara yenyewe haieleweki na kuja hapa bado hata unifurahishi kidogo. Eh? Nimerudi nyumbani niwe na amani, unaanza kunijibu kama nilivyoziacha. Sasa ndo majibu gani?
Sasa kwa kitu gani ambacho ukifahamu? Mchana simekuja kule nikakueleza ukanitoa ukanishushua kama unijui vile. Si unafahamu hiyo na ukanijibu shit pale.
Kwa hiyo mimi kuambia kweli nimekushushua.
Anyway, tuachane na hayo. Naomba mahesabu.
Yaani mke wangu pale dukani si, yaani mimi nahisi yule mangi atakuwa ndani pale analoga. Uweza mimi biashara kwangu imekuwa ngumu sana. Sijauza kabisa siku nzima mke wangu.
Ah, we, naomba ishie hapo hapo. Unguya, usitaki kunipandisha pressure. Matatizo nilionayo tu mwenyewe yananitosha. Hivi wewe leo umeniambiaje? Jana tulizungumza nini ukaniambia kwamba leo unaniletea mahesabu na pesa unaniletea nikafanya shopping ya ile duka. Sasa hivi unakuja kunipa story gani? Kama hujauza leo it's okay. How about hizo day ambazo siku zimepita?
Mimi nilikuwa naamini natoka dukani kurudi nyumbani kuja kutafuta riziki, narudi nyumbani nitulie na mke wangu, tupige story, tucheke. Unikaribisha hata mume wangu, bwana kuna matunda nimekuandalia. Bwana mume wangu kuna kawaini akakunywa, punguza uchovu. Nafika hapa sasa kama nimekuja mahakamani tunabishana. Hata tunachobishana sikioni. Kukosa mauzo, nimekwambia pale dukani, sielewi, inawezekana kuna chuma ulete, nitakiwa tukae chini.
Vitu havionekani bado tuchekeane hapa bila hela.
Yaani bora zangu nikalale tu.
Ngunya.
Mwanamke unagubu kama si.
Hebu naomba unisikilize. Yaani pesa uniletee hapa afu nikupikie chakula nikupe. Nitakuwa na akili kweli mimi nzuri?
Unaona hela hizo?
Dada, tabia mbaya hiyo.
Aha.
Hivyo wewe unamdanganya mwanaume wa watu una mimba, siku akijua una mimba wewe.
Yaani mpaka atakapokuja kujua kwamba sina mimba. Yaani nishampurusa. Yaani kile kiduka chake nishakimaliza. Mjini hapa. Unafikiri watu, yani watu wanaishije? Ndio mambo yenyewe kama haya. Unafunga bomu, unailipua. Unafikiri kodi ya nyumba mimi naokota? Unakula asubuhi, mchana, dada juisi. Natoa wapi hela?
Hata kama kwani usitafute kazi ya kufanya, lakini unadhani utamfilisi wewe kaka haya, ukishamfilisi halafu tafuta kazi ufanye dadangu.
Kwani wameisha wanaume? Wameisha. Akifilisika yeye natafuta mwingine tena kibopa zaidi yake na gari juu.
Kwa hiyo unafurahia hivyo unavyofanya.
Yeah. Ni kwangu burudani.
Mimi sipendezwi na tabia yako, nakwambia ukweli.
Wewe acha kelele zako bwana. Nini kimeisha ndani huko ukafanya mipango?
Mimi nakwambia sipendi tabia.
Wewe usimdingie bushika bwana, unazitaka sana, shika huko. Ujiona mbwembwe. Sitaki nataka eh? Utaumia mjini hapo. Unafikiri mimi kama huyo kibwana chako huko, hela ana nini ana. Vyote hivyo mimi hapa. Hebu nakuhudumia.
Tunatafuta.
Hey, mtatafuta mpaka Yesu arudi. Niache. Hii akiba yangu. Nibadilishie hapa basi kipindi hicho.
Sophie, Sophie, mimi nadhani muda wangu umefika. Nimepata nyumba Manzese, kwa hiyo maisha yangu mapya yataanzia huko, lakini kikubwa nachokuomba usisahau kuendelea kutumia dawa zako, sawa? Na pia usiwe mnyonge, Naenda kutafuta. Tutaenda kuishi wote.
Sawa, safari njema.
Lakini kikubwa nachoomba usiache kuendelea kutumia dawa zako, sawa? Unanielewa? Naomba uwe na amani. Nenda kutafuta kwa ajili yetu, sawa? Siwezi kusahau. Wewe ukiwa na jambo lolote sisi.
Wewe. Cheki minguo hujafua mpaka sasa hivi, tangia jana umeloweka hujafua. Eh? Maji hujachota, vyombo hujaosha, hata usafi hujafanya, kufagia kabisa imekushinda.
Mjomba, mimi naumwa.
Unaumwa nini wewe? Kazi uvivu tu hapa, unaumwa nini? Hujui kama muda kwenda kazini sasa hivi? Pumbavu. Ah, nenda haraka kanichotee maji, nenda. Shika kanichotee maji. Simama. Pumbavu. Unalala nini hapa? Kazi uvivu uvivu tu. Fanyi kazi. Mtoto gani? Nenda. Nenda kanichotee maji haraka. Ah, yani mtoto livivu livivu kama nini yani? Yaani wajomba, bora hata ungezaliwa mwanaume. Pumbavu wewe. Ningekuwa na msela tu hapa, bora ningekaa naye kisela sela tu hapa. Cheki yani miguu hajafua yani tabu kweli kweli. Halo. Na ufanye haraka pumbavu wewe, haraka sana uje kuniletea maji, mimi nataka kazini wahi. Yaani mpumbavu sana. Kwa hiyo mimi nikaoge maji aloleta mwanaume mwenzangu, si ndio? Eh? Nikaoge maji mimi aloleta mwanaume mwenzangu? Pumbavu, unajisikiaje vibaya? Eh? Eh? Unajisikiaje vibaya? Eh? Sasa nakwambia nenda kachote tena maji hapa. Nenda, kachote maji. Nenda pumbavu. Kuoga maji aloleta mwanaume mwenzangu. Pumbavu. Yaani mimi nakutuma maji uone unaletea mabwana hapa, si ndio? Na ulete tena maji hapa, kaleta tena mwanaume hapa na kutibua wewe. Jinga sana wewe. Yaani unakuona unaletea bwana mabwana zako mpaka nyumbani hapa, si ndio? Eh?
Kwa maji yenyewe ndo hayo tu mpaka damu zinakutoka. Eh?
Mjomba, ndoo nzito hii.
Kwa nini unajidekeza sana wewe mtoto wewe? Yaani wewe kazi yako uvivu tu. Kwa umeshazoea ni kuachaga ufunguo wangu tu hapa. Kwa upumbavu ulionifanyia leo, kwa ujinga wa leo ulionifanyia, hiyo ndo adhabu yako hapa.
Lakini mjomba, mimi najisikia vibaya. Humo ndani kuna nguo zangu, natakiwa nibadilishe niende hospitali.
Tutaonana baadaye. Mjinga sana mtoto.
Mjomba, naomba unisaidie ili mradi tu nipate chochote kitu. Mimi naweza kufanya kazi yoyote. Naweza kufagia, naweza kuosha vyombo, naweza kufanya kazi yoyote. Mama, nakuomba, mimi nipo chini ya miguu yako, nakuomba. Mimi naomba tu nisaidie kazi yoyote nipate kufanya, ili mradi tu nipate cha kufanya. Nakuomba.
Nisikilize. Kwa hali uliokuwepo mimi siwezi nikakuajiri. Hata watu huku nje wataona ni mtu wa ajabu. Umejiona mwenyewe jinsi ulivyo uko sawa, angalia damu zinavyokutoka. Puani huko. Una hali nzuri. Kama chakula ndani kwenye utakula, lakini naomba endapo utakumaliza kula, urudi nyumbani kwanza ukajipange. Utakapopona utakuja. Sawa.
Mama, nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Mimi hizi damu ni uchovu tu, lakini mimi naweza kufanya kazi yoyote kweli na kuahidi. Naweza. Nakuomba, nipo chini ya miguu yako, nakuomba.
Sema nitakusaidia tu, lakini nitaonekana mtu aina gani?
Yaani mtoto wewe mpumbavu sana. Kwa hiyo mimi nimetoka, umeamua kuja na kibwana chako tena ukileta tena hapa.
Mjomba,
Mjomba nini? Huyu si ndio wewe uliletea maji asubuhi hapa? Eh? Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nataka nikuachie ufunguo ili mkija mkakae ndani mstarehe, si ndio?
mjomba, sio kweli.
Mimi wewe umenishindwa. Sasa hivi tuseme hivi umenishindwa. Eh? Si umenishindwa? Umenishindwa mimi? Sasa subiri. Nataka tumalizane hapa hapa. Sitaki tena kelele kelele. Nataka tumalizane hapa hapa sasa hivi. Sitaki nionekane mimi na bubu. Sitaki. Nataka tumalizane. Halo kijana. Sasa nakukabidhi huu mzigo. Umesikia? Nakukabidhi. Chochote kikitokea nisione miguu ya mtu hapa. Umeshanielewa? Nisione miguu ya mtu hapa. Chochote kikitokea huko. Tena nakukabidhi bure kabisa.
Mjomba, mjomba, naomba unisamehe.
Nakuachia huo mzigo, chochote kikitokea huko nisije kuona miguu yenu hapa. Umesikia?
Mjomba, naomba unisamehe. Mjomba, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Mjomba, naomba unisamehe.
Tayari mzigo nimeshamkabidhi. Siwakuta hapo, msiniletee uchuru hapa.
Mjomba.
Msiniletee watu hapa. Nikitoka nisiwakute hapa. Haraka sana.
Nashukuru sana.
Usifike huko sawa.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kaa, ya kawaida.
Nguya, naomba hela hapa sitoki. Mpaka hela sitoki nakwambia. Hey, hujanijua vizuri. Mimi ndo Nana bwana mwingine kopi. Ah, naomba hela.
Nana, sijauza leo mimi toka asubuhi. Hapa yenyewe sijakula mchana. Yaani naomba basi atokee hata mteja mmoja nitakupa.
Hiyo sio kazi yangu. Naomba hela bwana. Ah. Nguya nipe hela bwana, nini wakaona unanicholesha hapa? Ah. Mimi hapa leo sitoki, ndio usipoangalia nasafisha dukani. Hey. Uhu, hujanijua vizuri. Nguya hujanijua.
Kosea nini? Nimesikia kila kitu mwanzo mwisho. Yaani duka limeporomoka kiasi hichi kumbe kwa sababu ya wewe mwanamke. Kwa sababu ya wewe malaya mmoja kweli? Nikukosea nini mimi wewe? Huyo mshenzi Nguya akija hapa mwambie begi lake sitaki kumwona tena ndani kwangu. Umenielewa? Na wewe nakupa siku hiyo moja. Urudi huko ambako ulikuwa unaishi. Nikirudi nitakutafuta. Unajua funguo tunapoweka.
Lakini dada,
Hakuna cha lakini. Solola. Hivi ana matatizo gani? Hapa sina amenielekeza nakaa hapa. Patikani. Sipata kumpigia huyu sasa hivi anapatikana hapa. We Solola we. Umeninyamazia kuna mwanamke humo ndani? Sasa nakaa hapa hapa na kusubiri hapa hapa. Tumewasiliana vizuri, mtu unakuja. Tumewasiliana, amenizimia simu sasa hivi.
Naomba funguo huko ndani.
Mimi sijachua funguo.
Dada yako yuko wapi?
Mimi dada sijui alipoenda. Ila tu kaniachia maagizo kwamba ukirudi nguo zako hizo hapo.
Na kukwambia chochote yani. Yaani akwambia chochote.
Yaani shemeji iko hivi. Mimi mwenyewe hapa nina usiku huu mmoja tu. Kesho asubuhi ikifika naondoka. Ila katika maongezi yake nimenoti kitu kimoja. Alikuwa analalamika sijui kachoka kulea benteni, sijui namwibia hela zake mara kufumanie. Hicho tu.
Mimi sio kibenteni. Naomba wewe, mimi sio kibenteni kabisa.
Sio mimi nilosema hivyo, ni dada.
Tatu kuna muda anakuwaga wanoko wanoko.
Hivi una matatizo gani? Wewe nimekupigia simu na matatizo mwenzangu, umenizimia simu maana yake nini?
Dada, ushaanza salama zako. Mimi sijakusudia kufanya hicho kitu. Simu yangu ilisha chaji. Sasa na wewe umefika umeweza kuegemea ukuta. Hebu niambie una shida gani? Sasa hapo unaanza kukosea. Sasa unalia nini? Eh?
Ni nguo ya shemeji yako nimefumania red handed yuko na mwanamke.
Nguya, naomba hela. Hapa sitoki. Mpaka hela sitoki nakwambia. Hey, hujanijua vizuri. Mimi ndo Nana bwana mwingine kopi. Ah, naomba hela.
Nana, sijauza leo mimi toka asubuhi. Hapa yenyewe sijakula mchana.
Eh.
Yani naomba basi atokee hata mteja mmoja nitakupa.
Hiyo sio kazi yangu. Naomba hela bwana. Ah. Nguya, nipe hela bwana, nini waka unanicholesha hapa? Ah. Mimi hapa leo sitoki, na usipoangalia nasafisha dukani. Hey. Uhu, hujanijua vizuri. Nguya hujanijua.
Nimekukosea nini mume wangu? Nimekukosea nini? Nimesikia kila kitu mwanzo mwisho. Yaani duka limeporomoka kiasi hichi kumbe kwa sababu ya wewe mwanamke? Kwa sababu ya huyu malaya mmoja kweli? Nimekukosea nini mimi wewe?